Kila mtu awe mjambazi, awe mzinzi, awe nini, atafurahia kuibia mwenzake, atafurahia kitenda uzinzi, lakini wakimtendea yeye anachukia. Kwa nini? Ni kwa sababu ndani yake mna kitu kinampa furaha kwamba nitende kilicho chema, nitende kilicho chema. Hata wachawi wakati anapoua mtu angali anaroga uwe, anafurahia, lakini akishaua unamuona tena anaanza kulia sana. Kwa nini unalia na wakati ulifurahi kumuua? Ni kwa sababu alitumikishwa na nguvu zisizo zake za kawaida. Hapa anasema lazima uwe safi mwili na wenyewe uwe safi. Unapooga badilisha mavazi na uende uyafue. Bwana asifiwe sana. Maana usipooga na kufua nguo hizo utaanza kunuka kikwapa. Mwisho unaanza kupewa maperfume na hizi zingine dawa za kupaka paka huko ili kuoga. Lakini katika Biblia inasema ni kujitakasa. Sasa neno letu linapatikana katika andiko la Wakorinto wa pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza taishia hadi mstari wa 4. Mstari wa kwanza katika Wakorinto wa pili sura ya 7 inasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Tupeni nafasi mioyoni mwenu, hatukumdhulumu mtu yeyote, wala kumharibu mtu, wala kumkaramkia mtu. Sisemi neno hili ili ni wahukumu ninyi kwa kuwa na hatia, kwa maana nimetangulia kusema ya kwamba ninyi mmo mioyoni mwetu, hata kwa kufa pamoja na kuishi pamoja. Ninao ujasiri mwingi kwenu, naona fahari kuu juu yenu. Nimejaa faraja katika dhiki yote, nimejaa furaha na kupita kiasi. Paulo anaendelea kuwahamasa watu wake wa Korinto ili kwamba kama alivyowaambia kwamba hakuna nafasi ya mtu kuwa na ushirika na asiyeamini, atazame kile ambacho Biblia inasema. Mungu anasema mjitenge na wasioamini, mjitenge na wale wote ambao wanaenenda katika tabia zisizofaa. Sasa ndipo mtakuwa wanangu, kuwa wana wa Mungu wa kiume na wa kike. Sasa ndio anaongeza mstari huu, wapenzi wangu, kwa kuwa kuna ahadi ya kuwa wana wa Mungu. Kuna ahadi hiyo ya kuwa wana wa Mungu. Hapo mbele kuna ahadi mbili. Kuna ahadi ya kwamba Mungu atakaa ndani yetu na pia atatembea kati yetu, na hii atakuwa Mungu wetu kama baba, na sisi tutakuwa ni wana. Katika nyumba kuna watu wa ngazi tatu. Kiitwa familia, muna baba na mama na watoto. Alafu baba kama kichwa, mama kama mwili wa kichwa, na watoto ndio wanaunda familia. Lakini sasa mtu wa tatu anakuwa ni mtumishi. Sasa mtumishi hawezi kujua siri zote za nyumba, hawezi kukaa na kila kitu akapata upendeleo kama mtoto. Mtoto atamlilia baba na baba atakuwa haraka kusikia mwanangu ana shida gani au mama. Lakini mtumishi yeye ni mtu amekuja, ameajiriwa, anajali salere yake, anajali malipo. Sasa Mungu ameahidi kwamba tukijitenga na watu wasioamini, tukijitenga na tabia za kujichanganya za masanamu, yeye atakaa kati yetu, yeye atakaa ndani yetu na atakuwa baba kwetu. Hao wote watumishi wakubwa wengine wanaofanya mikutano, alafu baada ya mkutano wanakuwa watu wanamwendea na mahitaji. Unafikia hatua ya kwamba watu wanakaa online nje, yeye yuko ndani. Sasa utakuta haitapendeza mtu aliye nyuma aje apite aliye mbele yake. Lakini utaona ajabu kama ni mtoto akipiga simu au akija Ana ile hali ya kujivunia kwamba huyu aliye ndani ni baba yangu. Kwa hiyo hata jali kama akae kwenye line ili afuate wa nyuma na wa mbele, yeye anaenda kifua mbele, baba atanitetea. Watu wakisema we mtoto, we kijana, ni vipi? Anasema huyu aliye ndani ni baba, kuna mambo naenda kumwambia, mpishe mpishe. Na ndivyo ilivyo kwa sisi kama wana wa Mungu. Ili tuitwe wana wa Mungu, lazima kuwe na kanuni ya kujitakasa. Na tunajitakasa vitu vitatu hapa. Anaahidi kwamba mjitakase nafsi zenu na kuondoa uchafu wa mwili na roho. Katika hivi vitu vitatu vinajumulisha mwendo wote wa maisha ya mchaji ya mtu. Kwenye nafsi ni kiumbe hai kingine ambacho kiko ndani ya huu mwili. Ile nafsi ndio inayobeba akili ya kuamua, ndio inabeba maamuzi na kutenda. Kama mtu anaweza akafikiri nifanye nini, maproje inakuwa kwenye akili. Mara tunasema kwenye moyo, kwa sababu nafsi mara nyingine inachukuliwa kama roho. Inaenda na waza moyoni, hivi nifanye nini? Anaona maono, nipangilie, afanye hiki na kile. Sasa akishaamua ndio mwili unatekeleza. Sasa na kama mtu atakuwa anafuata mambo ya mwili, kwa sababu mwili hauwezi kamwe kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mwili unatamani yaliyo ya dunia, kwa sababu mwili umetoka katika dunia, umeondolewa kwenye udongo. Na hivi anavyokanyaga kwenye udongo, kila kitu kinachopatikana chini ya udongo na juu ya udongo mwili unakitamani. Maana hiyo ziwe kompyuta, matiere yake yanatoka kwenye udongo. Kwa hiyo mwili unataka upate matiere ile ya kompyuta, simu, magari, ndege, kila kitu chini ya udongo vinapatikana. Kwa hiyo mwili hauwezi ukajua mambo ya Mungu kwamba kuna nini roho fulani ajali. Lakini na roho na yenyewe imetoka kwa Mungu. Hivi natamani iwe takatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Na hivi vikishaanza kushindana, mmoja lazima apate nguvu. Kama nafsi inaelekea kwa roho, basi unakuta unaenda sana kwa mambo ya roho. Kama nafsi inakubali mwili, basi unajikuta wewe unaungana na mwili. Roho anaenda kama mfungwa kutimiza mapenzi ya mwili. Ndio sasa kuna aliko hizi, jitakaseni. Basi wapendwa wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo hapo juu, tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Katika kujitakasa huku kuna hatua gani ili tufanye katika kujitakasa? Ili utakase mwili, mtu anatumia maji. Mtu anatumia maji, anaoga na sabuni zenye kemiko ili kuondoa uchafu. Maana ukioga maji bila sabuni pia utajikuta hata uchafu mwingine hautoki. We umeoga, nimeoga, mbona umekuwa wote kama majivu majivu? Au kuoga na sabuni? Nimepitisha maji kabisa na mara mbili mara tatu. Sabuni inaondoa uchafu. Hali kadhalika kwenye mavazi. Sasa ndio anasema hapa uchafu wa nafsi na uchafu huu unaotokana na mwili na uchafu wote unaotokana na roho, kuna sabuni yake ambayo ni damu ya Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kutakaswa katika nafsi na roho na nini ni kwamba utumie damu ya Yesu. Ni lazima waumini wajitenge waziwazi na kila aina ya makubaliano. Kama tulivyosema pale, unaweza kuwa unafanya uhusiano na asiyeamini kwa kibiashara, uhusiano katika ndoa na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa katika yale mambo mtu anaweza akachafuka pale. Kama ukitembea na mtu mwenye matusi na wewe utaanza kuchafuka, unayoyasikia na utaanza kuyarudilia, utajikuta umeambatana naye katika maneno ya kutukana watu. Moja kwa moja umechafua nafsi, umechafua na roho na mwili wako. Sasa hapa tunasema ni lazima waumini wajitenge waziwazi. Neno la waziwazi sio la kiuficho. Sio kwamba mnaonekana kwa nje kama wasio marafiki, lakini usiku ndio mko pamoja kwenye mashauri mbalimbali, mnaendelea vyenu vya sirisiri. Haujajitenga waziwazi.
Ulikuwa unaonekana mkiamka mnakuwa msafarani, mko kwenye sijui mapati fulani huko kwenye sherehe fulani na mali. Sasa kujitenga ni kuvunja ule uhusiano, wala msiwe naye kabisa asiyeamini. Njia mojawapo nyingine iliyopo hapa tunaweza tukaipata katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 5, wakati Paulo alivyosema kwamba watu wajitenge, anaeleza wazi, jitenge na mtu anayeitwa ndugu. Sura ya 5 Wakorintho wa kwanza mstari wa 9 hadi 13. Naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na mzinzi. Wazinzi inaeleweka ni watu wanaopenda mambo ya anasa, uzinifu. Sasa sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu. Maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu, lugha nyingine mtu aitwaye Mkristo, akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Maana yanihusu nini kuwahukumu wale walio nje? Ninyi mhukumu wao walio ndani, lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Njia iliyo rahisi ya kwanza tunaambiwa hapa, anataka kuonyesha kule kwenye Wakorintho wa pili tunaambiwa asiyeamini, lakini kuna hatari kubwa katika kushirikiana na mzinzi na akiwa ni amebeba jina la kuitwa Mkristo. Sisi tunamuona ni ndugu katika imani, lakini tabia zake ni za uzinzi. Siku moja utajikuta umeingia mtego kuzini, kwa kuwa yeye unamwamini ni ndugu, ni rafiki yako, lakini kumbe anakufanyia mchongo, anakukutanisha na mwanaume asiye wako, unajikuta umeingia kuzini bila ridhaa yako. Kwa sababu gani? Ulimwamini kwa kuwa ni ndugu wa imani, kumbe ana tabia za uzinzi, na wewe moja kwa moja umeingia uzinzi. Kuna mtu mmoja alitaka kuanguka katika kosa hilo kwa huu utani tu wa kwamba ni shemeji yake, ni mdogo wake na mme wake, alafu anasema shemeji, nimeoa, mke wangu ameenda hivi, nimepata 100. Anasema wewe na wewe si mtumishi, ukipata huyu 100 tutakutenga. Anasema njoo muone hivi, sijui nifanye nini. Yeye anaenda kiutani tu, huyu kwa kweli anaweza akafanya hivi. Kumbe ni mwanaume mwingine yuko kukitanda anajifanya kama mwanamke kwa sauti ya kujiregeza, si yule amejifunika kule. Na alipofika amfunue, akamshika mkono, mimi huwa nakutaka sana. He? Sasa nini kilimvutia aingie mpaka aingie chumbani afunue? Aliona huyu ni shemeji na tena ni mtumishi wa Mungu, hawezi akafanya hivi. Ngoja nimuone alafu nimsaidie kwamba asiendelee kufanya. Na vile alivyokuwa ameshikwa, kama singekuwa na nguvu ya kuponyoka angezini pale. Ndio hivi nasema mtu aliye Mkristo na ana tabia za uzinzi, tabia za masengenyo, tabia za kutamani kila kitu anataka awe nacho, hana hela lakini akishakiona nakopa, nitakulipa, na huku halipi. Hawa vijana wangu waliniambia kijana mwenzao anakuwa mtandaoni kwamba ukimwona anafika kwako eti nikope, usikope, huyu halipi. Sababu ana tamaa, anataka kila kitu apate. Kama ni kiatu kizuri cha 500 ya huku anunue. Hivyo huwezi ukapata kiatu cha ngozi cha dola 200, 100, lakini 500. Simu hizi tunaongea nazo ni za 200, 300, anataka za 2000 na huna kipato. Sasa mtu wa namna hii utajikuta unalimbukiza madeni sababu ya kule kutamani. Katika ndoa mkiwa mwenye mmoja na tamaa za namna hii, utakuwa naongeza deni juu ya deni na mwishowe akaunti yako itakuwa haujui inaenda wapi. Kuna wale wanaoitwa wanyang'anyi. Mnyang'anyi ni mtu anayenyang'anya kitu kisicho chake. Niliona mama mmoja alikuwa wamechangia na ndugu yake shamba. Sasa Wanapokuwa wanakaribia kuvuna, kama walipanda mahindi au walipanda karanga, yeye anawahi mbele toa yale mahindi makubwa makubwa makubwa, anaenda kupeleka kwake, anauzisha. Kisha wakienda na ndugu yake, anasema hawa waizi wamechukua chukua mahindi yale makubwa makubwa, kumbe ni unyang'anya na mnyang'anya mwenzake bila kujua, yeye ndiye amevuna. Mwisho anasema wewe kuchelewa kwako mahindi yote yataisha shambani. Yeye ndiye alienda kuvuna akauzisha, hela kumpa mwenzake. Tamaa na unyang'anyi na hali kadhalika, mambo maovu kama yaliyosemwa hapa. Sasa turudi kwenye kitabu chetu wa Korinto wa pili, inasema mujitakase wapenzi, mjitakase nafsi zenu na uchafu wote wa mwili na roho. Mwili unachafuka na mambo mengi. Katika Wagalatia sura ile ya 5 tunaona kuna matendo yametajwa pale, matendo ya mwili yako wazi. Mstari wa 19 nasema matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi. Tukisema uasherati inaeleweka ni tendo la uzinifu, kuingia kwenye ndoa na wakati hujaoa hujaolewa. Sasa uchafu ni hali ya halisi inayokuwa na hali ya, niseme ni hali ya mtu kutokupenda usafi. Unakuta kwanza mwili wake anatumika, anatoka jasho, lakini anaweza akaoga, ile nguo za ndani zinabaki vile bila kufuliwa wiki nzima. Sasa niambie, zitanukaje hizo na harufu ya jasho? Umetumika, umetoka jasho, sengle yako imeloana, kaleso yako imeloana, lakini wewe umeoga tena umerudilia ile ile, utaanza kunuka. Hapa anasema lazima uwe safi mwili na wenyewe uwe safi. Unapooga badilisha mavazi na uende uyafue. Bwana asifiwe sana. Maana usipooga na kufua nguo hizo utaanza kunuka kikwapa. Mwisho unaanza kupewa maperfume na hizi zingine dawa za kupaka paka huko. Hata Biblia inasema mwili uwe msafi, mwili uwe msafi. Usioge alafu uvae nguo zile chafu, na usivae nguo zilizo safi na wakati ya uogi ni shida. Sasa tutakutambua kwamba wewe ni msafi kwa jinsi unavyooga na unavyofua, pia na mazingira mahali unapokaa, eneo unalokaa wewe lazima liwe safi. Kama jinsi ulivyo msafi, utataka pale unapokaa pawe pasafi. Wewe unakuta unakula vingine vinaanguka hapo, kama ni jikoni, ile nguo zile pale ulipochambulia kisamvu na kukata vitunguu vimeanguka, haufagii. Biblia inadai usafi wa nafsi na mwili na roho. Ndio hii limeandikwa hapa, matendo ya mwili, hata uchafu ni uchafu wa kawaida tu huu. Mtu analala kukitanda, tandu zinakuwa zinaweka masinga kukitanda chote, na unajua buibui ndio tandu inasema. Zikishakuwa hivi inaonyesha tabia kwamba wewe hutaki kuwa kusafisha mambo yako. Biblia inasema safisha kwanza kikombe. Sasa masuala ya nafsi na roho ndio hii tunakuta tabia zingine ambazo zisizo za kawaida. Mtu anakuwa na hasira, mtu anakuwa na kupenda ushirikina, mtu anakuwa na hali fulani. Kwenye Warumi tunaambiwa ndio zinaitwa sarki. Sarki. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 3. Hiki Kiswahili kinasema tu mwili, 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 lakini wale ambao waliandika hii lugha ya Biblia walitumia neno sarki. Warumi 3:3. Warumi sura ya 8 mstari wa 3 inasema hivi: maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanao mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Yesu alikuja akiwa na mwili kama wa kwangu, kama wa kwako, mwili uliojaa tamaa, mwili unaotaka maringo, na yeye alikuwa nao. Ndio maana aliona njaa, alisinzia, kwa sababu alikuwa na mwili unaoleta usingizi.
Lakini sasa haukuwa na sarki. Sarki ni lugha ya Kiebrania ikimaanisha tabia hizi ambazo zinaandikwa kwenye sura ile ya 7 na ya 5 ya Warumi. Paulo alisema kitu kimoja katika sura ya 5 na sura ya 7. Alisema yale ninayoyataka mimi ni kwanza, sheria ya Mungu ikija ninaifurahia na ninataka niifanye kwa utu wangu wa ndani, roho yake inataka itumize kile kilicho chema kinachotoka kwa Mungu. Lakini sasa akitaka afanye, anajikuta narudilia kufanya yale mabaya asiyoyataka. Nasoma 7:18, Warumi 7:18. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, ndani ya mwili wangu halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Kwa maana basi kama lile nisilolipenda ndilo ninalolitenda, si mimi nafsi yangu itendayo, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Kwa maana naiona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda hilo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, yani ile roho, ile nafsi. Lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inaipiga vita ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Hii ndiyo sarki hii. Kila mtu awe mjambazi, awe mzinzi, awe nini, atafurahia kuibia mwenzake, atafurahia kitenda uzinzi, lakini wakimtendea yeye anachukia. Kwa nini? Ni kwa sababu ndani yake mna kitu kinampa furaha kwamba nitende kilicho chema, nitende kilicho chema. Hata wachawi wakati anapoua mtu angali anaroga uwe, anafurahia, lakini akishaua unamuona tena anaanza kulia sana. Kwa nini unalia na wakati ulifurahi kumuua? Ni kwa sababu alitumikishwa na nguvu zisizo zake za kawaida. Sasa hii sarki ndio ile inamfanya unaambiwa usiibe, na ni kweli sitaiba, sitaiba, lakini ikija nguvu zake kuutumikisha unajikuta tena unaiba, tena unazini, tena unaua. Ndio maana anasema Yesu akaja ili atuokoe na huu mwili wa sarki. Na hapa tunaambiwa tufanye nafsi zetu ziwe safi. Nafsi ianze moyoni kwanza. Moyo ukimruhusu Yesu kukaa ndani yake, moyo ukiruhusu Yesu akae, huyu Yesu ndiye atakupa nguvu za kuweza kuishinda hii sarki, hii tamaa, hizi nguvu zinazokufanya ushindwe kujizuia. Katika Warumi 8:12 na 13 na Wagalatia 5:16 ndiko kuna nguvu pale. Ngoja nisome Warumi sura ya 8 mstari wa 12 hadi 13. Basi kama ni hivyo ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Tukisema sisi sio wadeni, mdeni ni mtu anayedaiwa. Unadaiwa nini? Mtu anadaiwa, alienda kukopa ndagaa za watu, bado natakiwa ulipe hela, maana ulifurahia kula ndagaa, alifurahia kula mikeke, lazima ulipe. Sasa sisi sio wadeni wa kudaiwa vitu hivyo. Amesema sisi si wadeni wa mwili, sisi si wadeni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Mtu akishaokoka asiwe mdeni wa kudaiwa mambo ya mwili, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nguvu ambazo itatusaidia sisi kutakasa nafsi na roho na mwili ni kufuata mambo ya Roho. Tusome Wagalatia 5:16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kuenenda kwa Roho ni kumsikiliza Roho.
Hakuna mtu anayeamua kufanya jambo kwa kushitukiza. Kama unakuwa unafanya kwa kushitukiza, na maana umeshakuwa mateka koloni, dhambi imesha kukutawala. Ndio ile inatumaka mtu hata kunanyesha afadhali aende. Hata kama anakosa cha kuiba, atachukua hata kisamvu kwenye jiko aweke mfukoni, anaenda na anaungua mikono ndani ya mfuko. Wengine anakosa cha kuiba, wetu sangae aishi la chi, anabeba ile kizinga kila anabeba. Hey, palikuwa kuni tatu nne zingine zimeenda wapi? Amebeba, amekosa cha kuiba. Ule ndio utumwa ule wa dhambi. Sasa tukishaongozwa na Roho, na Roho anatawala nafsi zetu, utasikia sauti ya Roho inasema ndani yako. Ndio pale nimesema mtu hawezi akafanya dhambi ya kukusudia. Kila dhambi huwa za pasipo kushitukiza. Hawezi ukafanya eti nimefanya hivi, nimeshtukiza tu nimefanya hivi. Hapana, lazima umepangilia. Kwa sababu kila jambo lazima upangilie nitalifanya. Utaanza kujisikia ngoja niende sokoni natembea. Kilichokusukuma ni nini uende? Na kule utakachokiona unaanza kuwashawishika kuwaza hivi nichukue nisichukue. Na mwisho ukiamua kuchukua unashikwa wizi. Ameshikwa hapa, alikuwa ameshaiba nguo ya watu. Kwa sababu uliiona ukasogelea ukaanza kuitafakari. Dhambi yoyote inatendeka kwa mambo matatu. La kwanza uone kama ni ile ambayo inavutiwa na macho au usikie. Ndio njia mbili hivi. Unaona, alafu ukishaona akili inaanza kuwaza nifanyeje ili nikipate. Sasa ile akili kukiwazia ndio kunafikia maamuzi. Kwa sababu misha tafakari nifanye hivi, umeona njia za kukipata, ngoja akitoka mimi nitakichukua nikifiche. Umesha tafakari kwenye akili, alafu mwisho unaamua kukifanyia kile ulichoamua na akili. Kama umeona sitafanya, akili itaamua sitafanya, na unakimbia hilo eneo. Na kama ni ya kusikia, umesikia na ukavutiwa, macho pia yatatazama. Sasa kwa hizo njia ndio tunaambiwa tumsikilize Roho Mtakatifu. Wakati unapoanza kusikia kitu, Roho itakwambia acha. Sasa utafikiri nia yangu ilikuwa inakataa kabisa, sikuwa. Roho alikuwa anaambia nafsi yako, alikuwa anaambia dhamiri yako, usichukue. Ukichukua utashikwa, na ukishikwa ni aibu. Acha, usiende, usile hicho unachopewa, usipokee. Roho anasema. Lakini tusipomsikiliza Roho anavyosema, utakuwa Mkristo wa kifafa. Leo uko imara, kesho unaanguka. Leo uko simama, umesimama, kesho unaanguka. Turudi kwenye Wakorinto tulivyoambiwa. Sura yetu ya 7 inasema tutakaswe kabisa uchafu wote wa roho na mwili. Kwa hiyo kujitakasa kwetu wapendwa, tuondokane na kila kitu kinachotusukuma katika tamaa mbaya za mwili. Lazima tuyafishe. Kufisha ni kuua. Na wakati tungali katika mwili, hautaua kabisa kabisa kila kitu kinachopendezwa na mwili, kwa sababu utaokoka kweli, lakini mambo matatu hayatakoma. Kutamani hakutaisha mpaka utakapoingia kwa Mungu, utakuwa unatamani. Sasa akili yako itakutuma usitamani vibaya, kwa sababu mtu hawezi akapenda nguo nzuri kama hakutamani ile nguo. Sasa uachane na tamaa mbaya, uwe na tamaa nzuri ya kwamba bwana, umepata wapi nguo? Nimenunua duka fulani, ilikuwa hela ngapi? Hela fulani, ngoja nitumike nipate hela za kununua. Ile ni tamaa nzuri, kwa sababu itakutuma ufanye kazi kwa halali, alafu uende ununue kihalali na upate risiti iwe ya kwako. Kwa hiyo tamaa zitaisha, ila zisiruhusiwe kwenda kwa upande wa mbaya. Na kuna mawazo hayataisha. Kila mtu anawaza. Sasa waza mema, usiwaze mabaya. Ule kuwaza acha hivi niibe nifanye vitu vingine viovu, ndio unaitwa mawazo mabaya na ndio ibada la sanamu. Tuachane na mawazo mabaya, itafanya nafsi na roho na mwili viwe safi. Na kisha kuna hasira haitaisha mpaka utakapoenda kaburini, hasira haitaisha. Lakini hasira isiwe mbaya, heri ile ambayo inaona wivu kwa ajili ya Mungu. Hasira inayoleta wivu kwa ajili ya Mungu ni ile ya kwamba hautaki watu waendelee katika mabaya.
Hiyo ni asili na kutuma uonye, ukemee, ushauri, kwa sababu una wivu wa watu wasipotee bali wamuone Mungu. Asante kwa leo, tuishie hapa. Tumeongea kwa ajili ya kutakasa nafsi na roho na mwili. Na kujitakasa kwetu ni kwamba tujitenge na kila ushirika usio sawa. Mtu akiwa ni Mkristo lakini anakuwa na tabia za uzinzi, anaweza akakuingiza geto ukajikuta umezini na mtu ambaye haukupangilia. Kumbe rafiki yako Mkristo ndiye amemuita, amepanga ili akuangushe. Huyo mtu ni hatari, jitenge naye. Jitenge na kila ushirika wowote ambao unaweza ukakuingiza kuwa mbeni wa dhambi. Uwe uchawi, uwe kuabudu sanamu, achana nao. Alafu jitahidi kuwa msafi mwili, uoge, fua mavazi, fua eneo unalokalia, safisha maeneo yako. Biblia inasema kwa wanandoa malazi yawe safi, yale unaolalia, na pia ndoa yenu isiingiliwe na watu wengine, iwe safi. Sasa Mungu ataona hivi na kufurahi. Na katika Yuda inasema tukimbie dhambi, hata uchafu wa mwili, nguo iliyochafuliwa na mwili tuiondoe. Inamaanisha tuwe watakatifu kwa ndani na kwa nje. Kitakachotusaidia ni kusikiliza Roho Mtakatifu. Maana mahali popote ulipo, uwe mahali usipokuwa na watu wanaokufahamu, Roho Mtakatifu bado anakujua. Wengi wao wanaingia dhambi kwa sababu wanasema, hapa sioni mtu anayenijua, basi ngoja nijifanyie hivi ni mara moja. Mungu anakujua, Roho Mtakatifu anakujua. Uwe ugenini usikofahamika, uwe mahali unakofahamika, simama imara na Bwana katika utakatifu. Na yeye aliyekuja akiwa na mwili kama sisi atakujalia nguvu za kushinda kila aina ya tamaa inayoletwa na mwili. Na mwisho utajikuta unamsikiliza Roho, unakuwa msafi, na hapo ndipo utakuwa mtoto wa Mungu wa kiume au wa kike. Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Amina.